Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na familia ya Mama Dangote hapa. Esma ameweza kuposti picha na watu wakasema kwamba nyinyi ni wabaguzi, mbona Queen Darleen hatumuoni? Unajua zile by the way ameweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha juzi walipokuwa wakisherehekea birthday party ya Diamond Platnumz, picha ya familia, maanake tunamuongelea Diamond Platnumz, tunamuongelea Romy Jons, tunamuongelea Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, na watu wakaanza kushambulia sana kwamba hiyo party na Queen Darleen alikuwepo, lakini mbona hamjapigania picha, nyinyi ni wabaguzi sana. Lakini kwenye ile party kama vile Queen Darleen mimi sikumuona, labda kama watu waliokuwepo walimuona, lakini mimi kwa upande wangu sikumuona. Na ambayo mimi nilibahatika kuona video ambayo Queen Darleen akiwa na Diamond ni ile ambayo alimpelekea zawadi. Queen Darleen alimpelekea zawadi Diamond, ilikuwa ni ya pete, vitu kama vile na keki. Hiyo niliyoiona, lakini siku hiyo naona kina Romy Jons kina Mama Dangote, sikuweza kumuona Queen Darleen, vile vile sikumuona Uncle Shamte. Kwa hiyo hawa watu mnasema kwamba nyinyi ni wabaguzi, huenda ni fikira zenu tu, mmefikiria kwamba huenda walimtenga Queen Darleen, alikuwepo pembeni pale, wakasema kwamba sisi tunataka kupiga picha ya watu wanne tu, maana yake Romy Jons, Diamond pamoja na mamao, vile vile Esma Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Esma ameweza kuposti picha hiyo, picha ya wanne, Mama Dangote, Diamond, Romy Jons pamoja na Esma. Hawa naweza kusema kwamba Diamond na Romy Jons, Mama Dangote anadai mwenyewe kwamba amewalea wote, wamenyonya titi moja. Na kipindi hicho mamake na Romy Jons alikuwa ni mwanaharakati, nini vitu ni vingi sana, anamwacha Romy Jons bado mdogo, akawa ananyonya titi la Mama Dangote. Ndio maana alikuwa anaita sometime mapacha kwa sababu kawalea vitu kama hivyo. Ni jambo zuri sana. Esma akaja kuweka, akaja kaposti hiyo picha na kusema kwamba Platnumz, akaweka emoji za maji, yani matone ya maji, kwamba Platnumz, akaweka maji kwamba Diamond ni maji. Yeye ni maji, utake usitake, utayaoga, utayanywa, yani utafanya vyovyote. Maji maana yake yana matumizi mengi sana, hayakwepeki. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, namuona hapa kwanza alikuwa ni Romy Jons kuja kucomment, RJ the DJ, kama kawaida yake comment zake zile fupi fupi afu zina kira. Yani usipo kama hujamzoea Romy Jons unaweza ukatamani hata kulia, lakini ni kawaida yake, ni mtu ambaye yeye kashazoea kuwa anaandika caption za hivyo fupi fupi, comment fupi fupi, vitu kama vile. Sasa kaja akaposti, baada ya kuposti Romy Jons akasema kwamba bonge la picha mwaya, hii picha ni bonge la picha kabisa. Mama Dangote akamjibu na kusema kwamba na we akasema kwamba mama, akasema kwamba Romy Jons yeye mama na wanaye vipenzi, ninawapenda sana wanangu. Mama Dangote anasema kwamba mama na wanaye vipenzi, ninawapenda sana wanangu. Anasema kwamba Romy Jons yeye Esma anaenda kumzidi mamake uzee. Du, akia nani? Mbona si ameonekana umri umekwenda kuliko hata Mama Dangote. Anasema kwamba Mama Dangote, unaona na kuona unafurahia na watoto wako. Ngoja niangalie kwanza hii picha vizuri, nimwangalie Esma na Mama Dangote kwamba Esma sasa hivi of course anaonekana kama vile umri unazidi kwenda kwa spidi sana. Unaenda kashangaa kamwacha mama yake yuko pale pale. Unajua watu wa zamani yani kuonekana au mabadiliko ya sura nini ngozi huwa inachukua muda mrefu sana, lakini wa siku hizi vijana wa machipsi wanakuwa kwa haraka sana, kuzeeka haraka sana. Unasema kwamba Romy Jons usituvalie cheni za midosho sisi, unatumiza macho bana, acha upuzi. Huyu hapa Diamond mwenyewe na akaja kucomment kusema kwamba fire Diamond ni fire, kwamba fire Diamond ni fire. Baada ya kusema hivyo, unaona hapa Mama Dangote akaja kumjibu na kusema kwamba dada anaonekana kama mdogo. Jamani Diamond, dada yenu anaonekana sivyo ndo kama mdogo, kwa sababu Esma ndo mkubwa kwa Romy Jons, vile vile ni mkubwa kwa Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote anasema kwamba dada yenu sasa hivi anaonekana kama vile ndo mdogo kuliko nyie. Huyu anasema kwamba Simba wewe ni moto, anasema Simba kama Simba. Huyu anasema kwamba Diamond, Queen Darleen ndio ulimtenga kabisa, uko umejaa sio? Kwa maana yake alikuwepo lakini mkashindwa kupigania picha. Huenda alikuwepo lakini mi sina uhakika kama alikuwepo, na wakasema kwamba hatutaki kupigania picha. Kwanza hapo ingeonekana ingeonyesha picha mbaya kama kweli yupo, alafu labda kama alikuwa busy na mishe zake wenyewe kama kupiga picha, lakini kama kweli yupo na anawatazama, sidhani kama angefanya kitu kama hicho, wangemuita tu na yeye akapiga picha. Wasema kwamba naona amepungua, mashallah, Esma sasa hivi kapendeza.
Wanasema kwamba Simba kama Simba, wanasema kwamba Simba umeshaishiwa hadi Angela anakulaza kaokote siso. Kwamba Mondie umeshaishiwa hadi Angela anakuraza kaokote siso huko, mdogo wangu, hauna jipya tena hapa mjini. Wanasema kwamba Mama Dangote, macho yangu yanaona mama anaonekana mdogo kuliko wote. Mama Dangote unajitunza sana, unaonekana mdogo kuliko hao wote. Unasema kwamba familia yangu hii naipenda sana kiukweli, familia yangu hii naipenda sana kiukweli. Unasema kwamba kwa hiyo Queen Darleen mlimtoa kwenye picha nyie, da haya bana, Mungu anaona jamani. Unasema kwamba Dangote family on fire, nyie mko vizuri sana. Dangote family on fire, mko vizuri sana. Ya jambo zuri sana pia. Ni jambo kubwa kwa sababu wanaishi kwa upendo, wanakumbukana, wanakutana sehemu, wanashare vitu tofauti tofauti, wanaenjoy, siku inapita. Ndio kitu kizuri sana kwa sababu watu ukiangalia kama Romy Jons na Diamond wametoka mbali sana, wamepambana toka zero mpaka sasa hivi wameshafikia hatua wanamiliki vitu, wanapata pesa, unajua zile. Kwa hiyo hawajatengana mpaka sasa hivi. Wanasema kwamba nice family jamani, naipenda sana Zimamoto. Wanasema kwamba mashallah, nice picture. Wanasema kwamba mbona bosi amekonda sana jamani. Ana mawazo sana inaonekana Diamond Platnumz. Anasema wapi Queen Darleen mmemtenga jamani, hii familia hii na mambo. Jamani, yani ukitaka kuwafurahisha kila mwanadamu ni kazi sana, kwa sababu Queen Darleen mimi sidhani kama alikuwepo. Huenda lakini walimuona watu, nisije kaongea sana nikaja nikaumbuka, wakasema kwamba na huyu je? Watu wanalalamika kwamba walimtenga kwenye picha, wakashindwa kupiga naye picha, japokuwa alikuwepo na yeye wanavyodai watu. Wanasema kwamba long live Diamond Platnumz Simba, hiyo cheni haimelemei kaka RJ, haimlemei kaka RJ, okay? Wanasema kwamba mna ubaguzi nyie. Sasa Queen yuko wapi? Mbona hamjapiga naye picha? Mimi kwa kweli hapana nyie. Wanasema kwamba hivi Nyange family au ni Abdul family? Mbona tuwaelewi? Anasema hamfanani kabisa. Wanasema kwamba leo mnaendelea kuonyesha utofauti wenu kabisa live, sio? Queen Darleen imemtenga, haonekani kwenye picha. Na vile Esma ambavyo hampendi, hakutaka kabisa hata asogee. Jamani. Watu wanakuwa wanajua maisha ya watu, utafikiri wanaishi nao kabisa. So kwamba Uncle Shamte yuko wapi? Nawapenda sana hii familia mimi. Wanasema kwamba Mungu azidi kuwalinda familia ya mastaa wote, ndugu hapo damu kali sana. Hongera sana Mama Dangote, wewe pamoja na watoto wako, Diamond pamoja na watoto wako, Esma pamoja na watoto wako, Romy Jons na familia yako. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe.